Maonyesho ya kilimo, mifugo na uvuvi katika kanda ya kati yanahusisha mikoa ya Dodoma na Singida, mikoa yenye dhamana ya kuhakikisha sherehe hizo za wakulima na wafugaji zinafanyika kwa ufanisi. Katika maonyesho ya mwaka huu 2025 tumejipanga kama ifuatavyo. Na tatu. Moja, kuongeza hamasa ya kuzalisha kwa tija. Kusambaza mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira. Mkoa wa Dodoma na Singida imeendelea kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi na hivyo kuathiri uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo maonyesho ya mwaka huu yameandaliwa kutoa ujumbe ambao utawezesha wakulima, wafugaji na wavuvi kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Maonyesho yatatumika kuhamasisha vijana kujishughulisha na shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi, kusambaza teknolojia ya kisasa katika kilimo na ufugaji bora. Katika maonyesho ya mwaka huu, makampuni ya watu binafsi yameleta teknolojia bora za ufugaji wa mifugo, mbegu bora za mazao mbalimbali kwa kuzingatia vipaumbele vya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida. Katika maeneo yote tumeweka msisitizo katika mnyororo wa thamani wa mazao ya mifugo, hivyo kutakuwa na tamasha na mashindano ya nyama choma maarufu kama Choma Choma ndani ya Nane Nane itakayohusisha uchomaji bora wa nyama ya ng'ombe, kuku, nyama bora na nyama ya kondoo ambayo wengi hawajawahi kuonja ladha yake, hasa hii nyama ya kondoo ambayo imeongezewa na nyama pori hapo, kwa kutumia majiko ya asili na kuambatana na burudani mbalimbali. Wachoma nyama wote watashindanishwa na mshindi atapata zawadi.
Wale watu watakaoamua kuitumia hii kama fursa kwao watanufaika, na lazima watanufaika kwa sababu ni sehemu ambako inabeba public ya watu wengi sana kwa kipindi cha muda wa siku chache, lakini kinakuwa kina watu wengi mno. Sisi kama machinga tunaamini kunufaika kupo ndani ya zile siku chache na mavuno ya kipindi kifupi ni makubwa mno.
Maonyesho ya Nane Nane mara zote miaka yote huwa mara nyingi sana yanatunufaisha kwa namna moja ama nyingine, inatunufaisha sana. Lakini sasa yatatunufaisha vizuri zaidi kwa sababu tuko sehemu moja na hata wageni wateja wetu wanatufahamu tuko sehemu fulani, watakuja, watafanya nao biashara. Nadhani mambo yatakuwa vizuri zaidi.